Mwenyezi Mungu ambaye hafuatilii sayansi. Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia, hivyo ndivyo neno la jana lilituambia. Mwenyezi Mungu ambaye hababaishwi na deadlines za wanadamu na makataa ya wanadamu na ripoti za wanadamu. Kuna Mungu wa Elizabethi ambaye aliona ya kwamba Elizabethi, watu wamesha conclude ya kwamba huyu tulishamaliza, tunajua tu, madaktari wanajua hapa hakuna kazi hapa. Wacha tu tuinue tu mikono tuseme hapa hakuna kazi, unajua. Lakini Mungu akajua ya kwamba wanadamu nitawashangaza. Sasa hivi tunapozungumza, malaika akasema yeye aliyeitwa tasa amebeba mimba, sasa yuko katika mwezi wake wa 6. Nani ambaye anaweza kafanya mambo haya kama si Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anaweza kugeuza conclusions za wanadamu na ripoti za wanadamu, akafanya mahali ambapo palikuwa na utasa pakaanza kuzaa matunda kama si Mwenyezi Mungu? Na Biblia inasema hivi ya kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amen. For nothing is impossible with God. Version zingine zinasema ya kwamba kwa maana hakuna lisilowezekana na Mungu. Hakuna hali ambayo inaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Wanadamu tutashindwa, madaktari tutapeana ripoti yetu, lakini niko hapa niseme hivi ya kwamba kuna Mungu wa Elizabethi, haleluya, kuna Mungu wa Mariamu ambaye anasimama na kutupatia ripoti yake, na ripoti yake ikifika, ripoti zingine za wanadamu inabidi zinyamaze.